Wengi wanaamini kwamba ligi ya soka pale nchini England inaenda kupoteza mvuto. Unakubaliana nao hao ambao wanaamini?
Nadhani ni ngumu sana kukubaliana nao moja kwa moja kwa mazingira zidi Premier League ilivyojiweka, kwa sababu Premier League ni moja ya ligi ambayo brand yake ni kubwa sana kibiashara, na ukuaji wa Premier League ulianza hata before Pep, kwa sababu tunaongelea Premier League kuanza kuuza hizi haki za matangazo za televisions kufuatiliwa na watu sana sana, ni hivyo kuanza kwa Premier League mwaka 1991 huko wakiwa na hiyo Big Six yao ambao walikaa hotelini hao viongozi wa Big Six wakatengeneza mazingira ya kuibrandify Premier League mpaka kuwa kuitwa English Premier League kwa mara ya kwanza na kuweza kuwa televised kwa mechi karibia zote kuonekana duniani na watu kuendelea kuifuatilia. Kipindi hicho Pep hakuwepo, walikuwa hao kina Sir Alex Ferguson kipindi hicho, walikuwepo hao kina Kenny Dalglish ambao baadaye alibeba ubingwa akiwa na Blackburn Rovers hiyo ya kina Alan Shearer, walikuwepo kipindi hicho, na ligi ya England ilikuwa inafuatiliwa sana, lakini sio kwa level ambavyo kama ambavyo ilikuwa ligi ya Italy, kwa sababu unakuja miaka 2000 hapo unakutana na ligi ya Italy ambayo ilikuwa ni ligi bora duniani kwa kipindi hicho. Wamekuja wameendaenda miaka ya kuja hapo 2008, 2009, 2010 kuja huko mbele Spain waka take over. Baada ya ujio kidogo sasa wa mtu kama Pep Guardiola, unaona Premier League sasa ikaturn kwenye next level ya ufuatiliaji kuanzia duniani kufuatilia, kwa sababu hata tukija kinumbers, Premier League ndio ligi ambayo inafuatiliwa sana duniani kuliko ligi yote in terms of numbers za kufuatiliwa, lakini pia ndio ligi pekee duniani kwenye haki zake za matangazo ina gharama kuliko ligi yoyote ile kwa level za vilabu, achana UEFA Champions League, kwa hizi ligi za nchi husika. Lakini pia kupitia hizo hizo vilabu vyake hela anayopata mtu kama Burnley, Madrid haipati, pamoja na maliza wa pili La Liga huko.
Ndo nimeona imeibuka jana hiyo.
Kwa hiyo ni ligi ambayo timu zinalipwa. Hiyo ni hela, ni fedha ambazo zinapatikana kulingana na jinsi ligi walivyo brand. Kwa hiyo naweza nikasema Pep kuondoka Premier League, eneo la mvuto ambao naamini utapotea sana ni kwa aina ya competition ambayo ameiweka na aina ya football ambayo amekuwa anaionyesha Pep. Nikiongelea competition, Pep Guardiola ni mtu ambaye ameweka standard ambayo haijawekwa na timu yoyote Premier League. Hajawahi mtu yote kuweka Premier League. Haijawahi tokea Premier League mtu akamaliza na pointi 100 akawa bingwa. Haijawahi tokea Premier League mtu akamaliza na pointi 98 au 97 asiwe bingwa. Haijawahi tokea kwenye historia ya Premier League, lakini ilitokea kipindi wanachuana na mtu kama Pep Guardiola. Na katika tenure yake ya Premier League umeona ni mwalimu ambaye ameset hiyo standard ambayo ukitaka kuwa bingwa inabidi uibiti hiyo bar. Yaani inabidi umbiti yeye, kwa sababu mara zote ambazo Pep amekosa ubingwa, timu zote ambazo zimeweza kufanya vizuri ni zote zilimruka yeye, kwa sababu tunaongelea msimu wa kwanza anafika Antonio Conte. Antonio Conte anabeba ubingwa. Pep akiwa msimu wa kwanza alikuwa na kazi kubwa kwanza ya kutransition ile timu, kuleka wachezaji wake ambao yeye anawahitaji, kwa sababu ni kipindi ambacho kulikuwa kuna wachezaji ambao umri umeenda, performance wise hawaendani na mpira wa Pep Guardiola. Tutaongelea kina sijui kina Clichy, sijui kina Fernando, sijui kina Bakari Sagna, ni watu ambao Pep alibidi awatransform kuja kuleta kikosi chake cha ambao wanaweza kufanya kila ambacho tumekiona na kionesha Manchester City. Baada ya hapo tukaona Pep machine sasa. Tukaiona City ambayo inacheza mpira ambao hatujawahi kushuhudia kwenye soka la Uingereza. Yaani hapa hata aje mzee yoyote ambaye ameangalia Premier League ya miaka ya 70 sijui 80, haijatokea timu inacheza mpira kama ambavyo tumaiona Manchester City inaonyesha kuanzia miaka 2018 hapa 19, 20, 21, 22. Ni level ya juu kabisa ya soka ambayo tumeona kuanzia domination ya upinzani. Pep alikutana na timu, kila timu anakutana nayo kwenye ligi ni second team kwake. The way timu inavyoscore mabao, aina ya wachezaji ambao anawatumia na kuboresha viwango vya wachezaji. Pep alifanya timu yake iwe shindani, sio tu Premier mpaka Ulaya. Kwa hiyo kidogo ikaraise hata standard ya hawa wanaoshindana nao. Kila msimu ukiisha, kila mtu anaenda kujiprepare na kufanya hivyo. Lakini ukiachana hiyo, kupitia Pep tumepata influence ya hizi timu ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, makocha wao wote unaona influence zimetoka huko, kwa sababu tunaongelea mtu ambaye amembiti Pep kwa ubingwa kwa mara nyingine. Tunamwongelea mtu kama Arne Slot kwa mfano, msimu uliopita Arne Slot alikuwa anamuidolize Pep, anapewa kazi, anasema ni mtu ambaye alikuwa anamwangalia msimu uliopita, ndio timu ameifuatilia sana na anapenda mpira, anahusudu Pep Guardiola na anaamini atatumia hizo principles zake kuweza kufanya vizuri. Tunaona msimu wa kwanza akabeba ligi. Mikel Arteta ambaye tunamuona leo kama kocha bora wa msimu mpaka sasa ametoka kwenye mikono ya Pep akiwa kama kocha msaidizi wa FC Barcelona, wa Manchester City.
Manchester City.
Leo tunamuona kocha wa Chelsea wa msimu ujao Enzo Maresca alikuwa hapo na alikuwa Chelsea msimu uliopita. Kocha wa Manchester City msimu kuanzia msimu ujao alikuwa hapo Manchester City, amepita mikono ya Pep, wanatembelea mle mle. Kwa hiyo ni proper influence ambayo inawezekana kwa miaka mingi kidogo haikuonekana ikaweza kutransform. Kwa hiyo kuondoka kwa Pep naamini kutapunguza kwanza quality. Tunaweza tukaendelea kushuhudia mabingwa ambao wanakuwa mabingwa kwa points hizi 85, 86. Sidhani kama kwa miaka hivi karibu tunaweza tukashuhudia mtu anafikisha point 94, 95. Nadhani itakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu hizi timu za chini hizi zimeweza kulevel na hizi timu za kawaida. Yaani sasa hivi Arsenal abeba ubingwa, lakini akikutana na mtu kama Bournemouth, Fulham, game unaona ni 50-50. Hata kama Arsenal amemwacha ni asilimia ndogo, hao kina Liverpool ndo wana struggle against hao. Lakini in terms of ile sasa brand ya Premier ilitengenezwa siku nyingi sana. Kwa hiyo kinachoendelea ni muendelezo, kwa sababu still Premier League inavutia wachezaji na makocha wakubwa kuja kwa sababu ya hiyo brand iliyopo, lakini na pia the way Premier League malipo yalivyo makubwa. Unaweza kuangalia kwa mfano Estevao. Sababu nilikuwa naangalia kwa mfano ligi ya wachezaji 10 wenye chini ya umri wa miaka 21 wanalipwa hela ndefu duniani. Zaidi ya asilimia 70 wanacheza Premier League. Na unakuta wanacheza timu za kawaida, kitu ambacho kwa timu za wenzetu ni nadra. Ni nadra kwenda kukuta mchezaji anacheza Leipzig analipwa mshahara wa paundi 200,000, lakini unaenda Chelsea unawakuta au kina Estevao. Unaenda timu kama La Liga au vilabu kama hivi sijui Mallorca au sijui au Elche ambao walikuwa na bwana mdogo Mendoza alikuwa analipwa paundi milioni sijui 40,000 kwa wiki. Lakini ukija kwa quality kama ile low, Chelsea wanaye mtu kama Cole Palmer.
Yeah.
Cole Palmer atamani hata kupewa mkataba afikishe hata paundi 300,000 kwa wiki kwenda mbele. Kwa hiyo ni level nyingine ambayo ki Premier League naona haito drop na kwenda mbele tunaweza tukashuhudia mapinduzi kidogo hata pia ya kimpira, kwa sababu makocha wanaokuja sasa hivi ni vijana na wanajifunza, wanajaribu kujaribu vitu vipya, na kama vitafanikiwa tunaweza tukaona kitu cha tofauti sana.
Sawa, huyo ni Pep ambaye zama zimeisha. Imekuwa ni wakati sahihi kushuka kwenye boti au amechelewa?
Waingereza wanasema kwamba a good dancer must know the right time to leave the stage.
Kwa muda sahihi kabisa.
Ya, ni muda sahihi kwa Pep Guardiola kuondoka kwa sababu miaka 10 ndani ya timu kama Manchester City na makombe na mataji yote ambayo ameachieve akiwa na Manchester City, nadhani ilikuwa ni wakati sahihi kwake kuamua kuachia kijiti na mtu mwingine aje abebe kijiti kingine, kwa sababu unajua unapofanya kazi moja kwa muda mrefu sana, sometimes unahitaji hata kupumzika. Tulimsikia Jurgen Klopp alivyoondoka Liverpool akasema, bana, mimi kilichonichosha zaidi ni unakosa hata muda wa kupumzika na nini, na ukizingatia na umri, familia inakuhitaji, kwa sababu unakuta katika career yako yote, maisha yako yote huko unatumikia tu mpira, mara uko kwenye presi, mara upo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, mara upo kwenye pichi mazoezini, kesho mechi unakuta mechi mfululizo, mara umesafiri na timu kona. Sometimes mtu anahitaji hata ule muda wa kukaa na familia yake, waone ule uwepo wa baba kwenye familia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Pep Guardiola, muda ambao ametumikia soka, ametumika ndani ya Manchester City, mimi nahisi ilikuwa ni muda wake sahihi kuamua kuachia kijiti, kwa sababu competition kubwa alipata katika miaka ya hapa nyuma dhidi ya Jurgen Klopp, Manchester City na Liverpool walikuwa wameweka radha fulani katika EPL ambayo watu wengi walikuwa wanafuatilia sana mechi za EPL kutokana na ile radha ambayo ilikuwepo, lakini baada ya kuondoka kwa Jurgen Klopp, binafsi nahisi Pep Guardiola alihisi kama amebaki mpweke, kwa sababu ile competition ya kisoka hakuweza kuipata ile radha ambayo alikuwa amezoea kuipata kutoka kwa Jurgen Klopp. Kwa hiyo ni muda sahihi kwake yeye kuweza kuachia kijiti. Lakini tukizungumzia issue ya EPL kupoteza ubora, binafsi siamini katika kupoteza ubora EPL kwa sababu ameeleza hapa Eben, ilikuwa ina ubora mkubwa tokea kabla Pep hajaja kwa kocha ndani ya EPL, na itaendelea kuwa na, yani EPL itabaki tu kwa EPL. Pep Guardiola atabaki kuwa Pep Guardiola kwa sababu ya mifumo yake, mbinu zake, lakini pia na achievement kubwa ambayo amezipata. Amejenga misingi ambayo itabaki inakumbukwa katika historia ya soka la EPL miaka yote kwa sababu ya makubwa ambayo ameyafanya. Lakini kuelekea msimu unaofuata, mimi binafsi naamini kwamba kuna kitu kipya kitakuja kujitokeza katika EPL. Kuna competition ambayo itakuja kutokea katika EPL kutoka kwa makocha, kwa sababu hapa tunazungumzia uwepo wa kocha kama Xabi Alonso, atakuwepo pale Chelsea. Unazungumzia kocha kama Arne Slot ambaye hajafanya vizuri msimu huu akiwa na Liverpool, lakini timu na yeye binafsi inaamini kabisa kwamba kuelekea msimu ujao Wanakwenda kufanya makubwa zaidi kama alichokifanya msimu uliopita. Unakuja kumzungumzia hapa Mikel Arteta ambaye atakuwa ni bingwa mtetezi msimu ujao, atakuwa anahitaji kuonyesha kitu kingine kipya, kupush zaidi aweze kutetea ubingwa wake. Unakuja kumzungumzia hapa Enzo Maresca ambaye atakuwa ni kocha wa Manchester City ambaye